Ndugu yangu Justus, hebu tuongee jambo.
Naam.
Mara kadhaa nimekutana na watu wanapokuwa wakijadili maisha, unakuta wanazungumzia swala ambalo kwangu linaleta ukakasi. Fulani bwana kachelewa sana kwenye maisha. Fulani bwana angekuwa amefikia hapa. Fulani kafa hakwenda popote. Hebu tulijadili. Mimi binafsi yangu sijaona tofauti kwamba kwenye maisha kuna kuwahi au kuchelewa, kwa sababu ukiniuliza mtu kawahi wapi au kachelewa wapi, sipati jibu sahihi. Hebu nieleze mtazamo wako na umekaaje?
Mimi pia naamini sawa na ambavyo naamini wewe kwamba kwenye maisha hamna kuwahi wala hamna kuchelewa, ila kuna kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Huo ndo mtazamo wangu, kwamba wewe uliyewahi kuoa ukasubiri miaka kadhaa kupata mtoto, umechelewa nini na umewahi nini? Au yule ambaye ameoa kwa umri wa baadaye ambao umeshasogea labda miaka hiyo ambayo wengi wanaikataa, lakini ndani ya mwaka huo huo wa ndoa akapata mtoto, amewahi nini au amechelewa nini? Lakini yule ambaye pengine alipata watoto 9 lakini mpaka sasa wamebaki wawili, aliwahi nini au alichelewa nini? Kwa vyote vinafikirisha.
Nadhani kuna haja ya hawa watu wanaozungumzia swala la kuwahi na kuchelewa wakabadili mtazamo, au kama si kubadili mtazamo kwa haraka, wakaenda kwa kina. Niliwahi kukutana na rafiki yangu wa jamii fulani, akanieleza jambo la kuhusiana na hayo hayo, nikalibeba manake ninalo. Aliniambia kwenye utamaduni wao wanasema mkisha kuwa, yani kwa kimo na miaka, huku juu wote mnalingana, yani babako baba, wewe nawe mahali fulani ni baba. Sasa utagundua kwamba pamoja na kwamba babako ndiye alitangulia kukuleta wewe duniani, lakini hajawahi katika hali kwa maana ya cheo cha kuitwa baba, make nawe ni baba vile vile. Na tukienda kidogo katika baadhi ya vitabu vya dini hivi kwamba tunapaswa tu kufanya jambo kwa wakati muafaka, kwa sababu ya duniani yanaishia duniani, na kwa sababu yalianzia duniani yataishia hapa hapa.
Ndio.
Na ule msemo wa kufikiri au kifalsafa unaosema kwamba kila kitu chenye mwanzo kina mwisho, kwamba maisha yetu yameanzia hapa duniani na mwisho wake ni hapa duniani. Kwa hiyo aliyeishi kitambo hicho hakuwahi wala kuchelewa, ila alitimiza mambo ya zama na wakati wake.
Na huo ndio ukweli, kama ambavyo mimi nimesema kwamba hamna kuwahi wala kuchelewa, ila kuna kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Na umefanya link kwenye maandiko matakatifu ambayo yanasema jambo husika lifanyike kwenye mazingira husika na muda mwafaka. Na tukiangalia kuna mwanzo wa mwisho na kuna mwisho wa mwanzo. Yaani kuna mwanzo unaokuwa na mwisho, lakini pia kuna mwisho unaokuwa na mwanzo. Kwa hiyo chochote ni kurejeleana. Vitu vinarejeleana kwamba namna ulivyoanza asubuhi wakati jua lina mawio ile linachomoza kwa mwanga ule, ukali wa jua unakuwa sio mkali sana, lakini hata wakati linachwea na hali yake inakuwa vile vile. Kwa hiyo mwanzo unafanana na mwisho na mwisho unafanana na mwanzo. Kwa hiyo kwenye kuwahi, kwenye kuchelewa, kama umefanya jambo sahihi, huo ndo ulikuwa wakati sahihi wa kufanya hilo jambo sahihi. Hata wanaotenda mambo mabaya wanayatenda kwenye wakati sahihi. Wanaotenda mambo mazuri, ukiyatenda kwenye wakati usiokuwa sahihi linaweza likaonekana jambo baya.
Ndugu mtazamaji, karibu katika kubadili fikra na mtazamo. Usikubali kulibeba neno kama lilivyo, ila lidadavue, lifanyie kazi. Na kama linakushinda ukiwa peke yako, tafuta mtu mnayelingana, mnayetoshana katika kujadili, mtakuja na kitu kipya.
Na kama unavyoweza kuona hii, unaweza ukajua juu ni wapi na chini ni wapi. Hii glass hawa ambayo tumeweka mezani
Mtazamo wako ndio utakaoamua kwamba juu ni wapi, chini wapi.
kwa wakati huu, kwa sababu maji hapo huku ndo utasema huku ni chini, lakini ukigeuza hivi maji yanaanza kwenda chini ambako kulikuwa ni juu.
Kazi kwako, ifanyie kazi. Usikubali kuondoka kirahisi na fikra zenye mtazamo rahisi. Karibu.